Kwa majina naitwa Drefina Nshange. Mimi ni mama, ni bibi wa mtoto huyu aliyeuawa. Mimi nyumbani kwetu ni pale juu. Baada ya mume wangu kufariki, hawa watoto walikuwa wanaishi kule. Kijana wangu alijengewa na babu yake, lakini baada ya mume wangu kufariki ikaonekana kwamba wameanza kuwanyanyapaa. Baba yao mkubwa akawafukuza kwenye nyumba aliyojengewa na bibi na babu yake, akawaambia eti aame atoke pale, hataki kuwaona wakiishi pale. Sasa ndio mtoto wangu akasema kwamba mimi babu yangu amefariki, aliyenileta hapa, aliyenijengea hapa. Kwa hiyo unavyonifukuza mimi, unanifukuza nifanyeje? Unaniambia umenipa notice ya miezi 3. Kijana wangu ndiye akaamua kwamba mimi sasa solution ninarudi kwa baba yangu alikokuwa amenitoa babu. Ndio akahamia hapa. Lakini baada ya kuhamia hapa zikawa kelele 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 kelele, mpaka huyu mama yao wa kambo huyu alikuwa anaingia chumbani humu anakuta mtoto amelala, ananyanyua godoro eti analirusha kule sebuleni, eti wasiendelee kukaa humu. Sasa mwisho wa mwisho ikaona kwamba tutoe taarifa kwenye vyombo vya dola ili waweze kutusaidia. Mpaka sasa hivi na kesi iko baraza la usuluhishi la kata, na alikuwa wametuahidi turudi Jumanne. Kwa kweli mambo ni magumu.
Ili tukio la mtoto kuuawa.
Sasa mtoto kuuawa, mimi nilikuwa najua huyu ameenda kanisani kufanya usafi.
Ilikuwa kwaje kwa
Baadaye kijana wangu akanipigia simu, kamuuliza Mgora amesharudi? Akasema yeye amesharudi. Ndio huyu yuko kwenye kibarua chake anahangaika hangaika barabarani kule. Ndio sasa huyu ndio akaja, nimetoka kanisani na huyo mtoto amemlaza hapa, akaanza kuandaandaa chakula jikoni. Ndio kumbe anakuja kugundua kwamba hana mboga, akakimbia kwenda kununua mboga pale juu, sio mbali. Ndio anarudi anakuta mambo yameshabadilika.
Wakati huo ulikuwa wapi?
Mimi huwa naishi pale kwetu. Baada ya mume wangu kufariki, wamekuwa na maneno mengi mengi. Shemeji yangu alinifukuza na fimbo akataka kunipiga. Nikakimbia nikaenda kwetu. Ndio baadaye akavamia hapa, akawa amempiga mume wake na huyu anadai kwamba hapashwi kukaa humu. Sasa ndio kesi ilikuwa mahakamani, baraza la usuluhishi. Kwa hiyo mimi nimepata taarifa mume wake na huyu amenipigia simu analia. Akasema mama njoo haraka, mtoto wangu aongei, ameshakufa na amenyofolewa mkono minofu na vidole vimekatwa katwa. Nikamwambia nini? Nikamwambia wewe unaumwa? Akaniambia mama njoo. Nikakimbia, bahati nzuri nyumbani kwetu sio mbali, ni pale juu. Nikaribu. Nafika hapa nikakuta huyu anajigaragaza. Nikamwambia wewe umekuaje? Akasema mama muangalie mtoto. Nakuja kumwangalia mtoto nakuta ni kweli vidole hivi vimekatwa katwa, huku amenofolewa, mnofo umenyofolewa. Ndio wakaniambia kwamba lakini wamesema kwamba tusimguse, tumempigia mtendaji simu, anakuja anafanya utaratibu. Ndio baadaye tumekaa kaa hapa, watu wengi wakawa wamehudhuria. Kwa kweli watu wamehudhuria na wametukubali, na kila mmoja alikuwa anasikitika. Basi ndio polisi wakaja wakafanya uchunguzi wao, wakasema mwili tunaenda nao, wakaandikisha, huyu akaandikisha maelezo yake na kijana wangu akaandikisha maelezo yake, ndio wakaenda polisi.
Na huko polisi wameenda na watu wangapi wa hapa nyumbani au wakina nani?
Ameenda baba yake na mtoto na kijana wangu mkubwa, kaka yake na huyo baba yake na mtoto. Na majirani siwezi kukumbuka ni akina nani. Yani kwa kweli nimeumia mno.
Nimeumia mno na kwa wastani na wananchi wote limewaumiza, kwa sababu ni kitendo cha kinyama walichomfanyia mtoto. Naomba serikali ichukue mkondo wake. Ndiyo, huyu mtoto ilikuwa tungefanya kasherehe fulani, kwa sababu huyu mtoto amezaliwa hajamaliza hata miezi 2 nafikiri kama sikosei, babu yake akafariki. Sasa tukawa tunajipanga panga kwamba tukimaliza matanga si mwaka mmoja, basi tujipange tufanye vyovyote tu tutakavyoona kisherehe fulani. Sasa ndio hivi. Yaani kwa kweli hofu tulionayo, hata maisha ya hawa yako hatarini. Hata maisha ya hawa yako hatarini, tumeshaogopa. Kwa sababu huwezi kumfanyia malaika hivi walivyofanya. Ni kitendo cha kinyama kabisa. Nimeshuhudia tena, nilikuwa nimeogopa kumwangalia baada ya kuniambia kwamba mama usifunue kwa sababu polisi wanakuja. Lakini polisi walivyokuja nimeshuhudia na nimeangalia. Nimesikitika kabisa, yani nimesikitika. Yani ilikuwa kama ni kwenye saa 9 hivi kasoro au 9:30.
Kwa hiyo ilikuwa ni mchana.
Sikubahatika kuangalia saa, lakini ni kama kwenye saa 9 hivi. Ila nimesikitika. Yaani vyombo vya dola mimi naomba watusaidie, na hivyo nani ili swala la shida hili lilishatolewa mbele ya baraza la usuluhishi, kesi iko mahakamani kwa baraza la usuluhishi wa kata. Naomba watusaidie, polisi watusaidie kwa kweli, tuangalie watoto watakavyoishi hapa.